Revival in Kenya, Uganda, all over the world. Holy Spirit, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, it's your time. Reign now, reign now, reign now, reign now, reign now. Revival in Kenya, revival in Restoration. Jesus. Yes. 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 Yes.
Yesu, Yesu, ndio,
Yes. Yes. In Jesus' name.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea maisha ya Roho Mtakatifu, pokea maisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Receive the life of the Holy Spirit. Receive the life. In Jesus' name. In Jesus' name. Clap for Jesus.
Piga Yesu makofi.
Listen.
Sikiza, nisikize.
Remain standing.
Tumeweza kuwa tunasimama.
Remain standing.
Simama hivyo hivyo.
Read for us a scripture.
Tusomee andiko.
Be silent a little bit.
Nyamaza, tulia kidogo, nyamaza kidogo.
Be silent a little bit, that she may read for us a scripture,
Tulia kidogo. Watusomee neno kidogo.
that we may continue to understand what the bishop has been preaching to us.
Ndio uelewe kile ambacho askofu amekuwa akituhubiria.
That other people who are remaining behind
Kwa wale watu wamebaki nyuma,
also may receive the life.
pia nao wapokee maisha.
John chapter 6,
Kitabu cha Yohana 6
from verse 53
kutokea 53
to verse 58.
hadi 58.
John chapter 3, John chapter 6, from verse 53
Yohana 3, Yohana 6 kutokea 53 hadi 58.
to 58.
Inasema hivi, Yohana Mtakatifu 6:53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. 57. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Stand up.
Simama.
Those that are remain behind, these that are in front, they have received that life.
Wale wamebaki nyuma, wenye wako mbele wamepokea ile maisha.
Whosoever drinks the blood of Jesus has life.
Yeyote anywaye damu ya Yesu Kristo hana maisha.
Whosoever eats the body of Jesus has life.
Yeyote anayekula mkate wa Bwana hana maisha.
Today is a day of the life of Jesus to dwell in your life.
Leo ni ile siku ya maisha ya Yesu Kristo kukaa katika maisha yako.
Today is a day, the life of Jesus to dwell in your family, even in your business.
Leo ni ile siku maisha ya Yesu kukaa katika familia yako, hata kwa biashara zako.
Whosoever drinks the blood of Jesus has life.
Yeyote anayekunywa damu ya Yesu hana maisha.
Today is a day, the blood of Jesus to take away every sickness from your body.
Leo ni ile siku damu ya Yesu kuchukua magonjwa yote kutoka kwa mwili yako.
Today is a day for new life, total healing.
Leo ni ile siku maisha mapya, maisha ya uponyaji.
Whosoever drinks the blood of Jesus is healed.
Yeyote anayekunywa damu ya Yesu anaponywa.
Whosoever eats the body of Jesus has new life.
Yeyote anayekula mwili wa Yesu Kristo anapata maisha.
You will see life.